Ndio, ukiniambia nikutajie timu ambazo zinafanya usajili mzuri sana katika dirisha hili la usajili, siwezi kuacha kukutajia jina la Azam FC. Wanafanya usajili mzuri sana. Niko hapa na Zakaria Thabit, mmoja ya watu ambao wanaiongelea vizuri sana timu ya Azam FC. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera naitwa Gervas John. Kumbushe kabla sijaanza kupiga story hapa na Zakaria Thabit, anapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania. Ukiwa uelewi usalama wa nyumbani kwako, wasiliana na K4S Security. Wanapatikana pale Instagram kama K4S Security. Niko pia na Mapembe Lukago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukiwa na mzigo wako unatoka China unataka ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lukago, bila kuwasahau Josen Traders, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Ukifika pale utakutana na bango lao la Josen Traders. Zakaria Thabit, habari?
Salama Queen Latifa.
Nashukuru. Na hii tabasamu inaonyesha kweli usalama upo.
Ya usalama huko kutosha, Chamazi ni salama sana, atakaye na aje.
Sawa, pole kwa under 20 kuweza kutolewa katika hatua hii ya nusu fainali, lakini pia nikupongeze katika usajili.
Asante kwa zote. Vijana wetu tunawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana, wamejitahidi vya kutosha. Tulikutana timu zenye kaliba inayofanana. Mtibwa wana timu nzuri sana, walimu wao wakina Nditi wanafanya kazi nzuri sana. Nimeona mpaka kocha wa makipa wa timu ya vijana ndio kocha wa timu ya wakubwa ya makipa. Kwa hiyo maana yake wamewekeza vya kutosha na wanatia msisitizo mkubwa sana. Mtibwa na sisi kwenye kukuza vijana tunafanana. Tunafanya kazi nzuri wote kwa pamoja. Asilimia kubwa wachezaji wanaocheza katika ligi ya Tanzania aidha wametoka Mtibwa au Azam FC. Kwa hiyo ni jambo zuri. Na hata ya mashindano sisi tumeshinda mara tatu, Mtibwa mara tatu. Kwa hiyo maana yake tunalingana kwenye ushindi wa mashindano. Ni timu ambazo zilikutana ambazo ni mabingwa mara nyingi wa mashindano. Kwa hiyo ilikuwa kama mechi ya fainali. Yeyote angeweza kushinda, wameshinda wenzetu na tunawapongeza, na sisi tunaichukua hii kama challenge kwa kurekebisha huko mbele.
Sawa, tuelezee usajili ambao umefanywa na Azam FC. Wamekuja wachezaji wengi sana hapa, ukiangalia CV zao ni kubwa. Tuelezee hawa wachezaji kwa mmoja mmoja, wana sifa gani?
Ya wanasifa kwanza ni wachezaji bora. Wachezaji bora wametoka katika ligi bora na wamefanya vizuri sana. Mmoja mmoja kazi mtihani mkubwa sana.
Kwa angalau kwa uchache.
Anyway, ya Ali Ahmada golini, goalkeeper, ni goalkeeper mwenye uzoefu mkubwa, amecheza mashindano makubwa, amecheza na wachezaji wakubwa sana. Ni kipa ambaye amecheza ligi kuu ya Ufaransa, amekutana na washambuliaji wakubwa kama kina Zlatan Ibrahimovic, wakina Edinson Cavani, wakina Dimitri Payet. Amecheza timu ya taifa ya vijana ya Ufaransa ambayo ilikuwa na kina Raphael Varane, wakina Antonio Griezmann, wakina Paul Pogba, wachezaji wakubwa sana akacheza nao. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa sana. Anakuja kwetu kutuongezea maarifa, kutibu, kuongeza nguvu kwenye eneo la golini, lakini pia kuleta uzoefu alionao kwa timu yetu kwa ujumla na kuwafanya watu waamini kwamba inawezekana. Ni mchezaji wa kwanza Tanzania kutoka Ulaya moja kwa moja katika ligi kuu ya Ulaya na kuja kucheza Tanzania moja kwa moja bila kucheza sehemu nyingine yoyote Afrika. Anakuja moja kwa moja kutoka Ulaya, kutoka kwenye ligi kuu ya nchi ya Ulaya wa kwanza. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tuwapongeze viongozi wetu kwa kufanikisha hili, na wachezaji wenzao watampokea vizuri bila shaka, mashabiki wampokee vizuri kwa ajili ya ujenzi wa timu yetu. Ya kuna Nathan Chilambo namba 2, ni kijana mdogo sana, miaka 19, lakini ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wanaibukia Tanzania. Ana uwezo kucheza beki zote za pembeni, kulia na kushoto kwa kiwango sawa sawa, ni mchezaji mzuri sana. Kuna Isa Ndala. Isa Ndala ni kiungo wa ulinzi, naye ana miaka 19 tu, kijana mdogo, lakini ameanza kucheza mpira akiwa na umri mdogo sana katika level ya juu kabisa. Alikuwa akichezea Plateau United ya Nigeria. Alikwenda Ulaya, Armenia, na yeye amekuja hapa akitokea Ulaya moja kwa moja. Lakini yeye ni nasema goalkeeper ana kazi, ana sifa tofauti kwa sababu huyu kabla ya kwenda Ulaya alicheza Afrika. Yule goalkeeper nimesema sifa zile kwa sababu hajawahi kucheza Afrika kabisa. Maisha yake yote kazaliwa Ulaya, kacheza Ulaya. Afrika ni kuchezea timu ya taifa tu ya Komoro. Kwa hiyo yeye yuko tofauti. Isa Ndala na yeye ametoka Ulaya, Armenia, amekuja Azam FC kuja kuongeza kitu. Ni kiungo wa ulinzi ambaye ni mzuri sana, atatusaidia sana, tuna matumaini hayo.
Jana tumemtambulisha James Akaminko ambaye Ghana wanamuita Lulu. Lulu sio kwa maana ya jina, Lulu ni madini yenye thamani kubwa sana. Kwa yeye ni Lulu kwa maana kwamba ni madini ya thamani kubwa sana. Wanapomchukulia Ghana, amecheza timu ya taifa ya Ghana. Tuna matarajio makubwa na yeye atatuongezea kitu. Ana uzoefu wa kutosha kucheza Ghana na nje ya Ghana, amecheza mpaka Tunisia. James Akaminko baada ya hapo Mr. Hattrick Sopu, hana maelezo mengi, watu wanamjua Tanzania. Mchezaji mzuri sana, mfungaji bora wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na yeye tunaye kijana mdogo miaka 21, atatusaidia sana kwenye timu yetu. Cleophas Mkandala, kiungo fundi sana, Tanzania inamjua, anaofanya mpira uwe utii amri yake, amekuja kwetu kutuongezea kitu. Tuna Kipre Junior, winga kutoka Ivory Coast, miaka 22, amekulia kwenye academy ya ASEC na academy ya klabu ya Strasbourg ya Ujerumani, ya Ufaransa, ligi kuu, na yeye amecheza kule. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kuja kutuongezea kitu hapa. Tape Edinho, fundi mwingine kutoka Ivory Coast, anajua sana mpaka anakera. Anajua, anajua tena. Mchezaji mzuri sana kuja kutuongezea kitu hapa. Nadhani ni wengi sana, ni wengi sana ya.
Wengi wengi, huwezi kumaliza. Sawa, wewe ni mfuatiliaji wa soka, sio tu Azam FC, lakini pia hata hizi timu nyingine umekuwa ukizifuatilia, na kupitia akaunti yako ya Instagram umekuwa ukiandika mambo mengi sana. Umefuatilia baadhi ya sajili ambazo zinafanyika na vilabu vingine. Tuambie sajili hizo pia zikoje, hususan hizi ambazo zimefanyika kwa siku za hivi karibuni kama Stephane Aziz Ki pamoja na Okra Augustine.
Mnazungumza hivyo sana kwa sababu vyombo vya habari vimetawala sana, lakini mimi ningependa kuupongeza usajili ambao umeufanya Coastal Union. Wamemsajili mtu anaitwa Optatus Lupekenya. Watu hawamzungumzi sana kwa sababu labda hawafuatilii sana au hawamjui sana. Optatus Lupekenya ni kijana ambaye amekuja kwenye academy yetu hapa. Baada ya kugraduate, anyway, alikosa nafasi juu na akatoka kuendelea na maisha yake mengine. Amecheza mpira Zanzibar muda mrefu, alicheza KMKM. Ndani ya misimu hii iliyopita hivi alikuwa ni miongoni mwa wafungaji bora. Sio mfungaji bora, miongoni mwa wafungaji bora. Watatu unakuta akiongoza mfungaji bora yeye anakuwa wa pili au watatu kwa misimu kama mitatu hivi iliyopita. Bahati mbaya msimu mmoja wa nyuma kabla msimu ulioisha alikuwa na majeraha ya muda mrefu. Namfahamu sana yule bwana mdogo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Coastal Union, wamepata mchezaji mzuri sana. Hawa wengine wanazungumzwa sana, unajua ni kwa sababu wanazungumzwa sana, kuna wanatembea na rhythm. Wanatembea na rhythm. Yani watu wengine hata wanasikia sana, wanawasikia sana. Unasema Stephane Aziz Ki ametajwa sana, Okra ametajwa sana. Wachezaji wazuri sana lakini wako wazi mno, watu wengi wanawaona. Lakini kuna watu ambao watu hawawafuatilii kwa sababu labda hawajui au moja wapo ni Optatus Lupekenya, na nasema msimu ujao Coastal wanaweza wakasahau kwamba walimpoteza Sopu.
Msimu ujao Coastal unaweza kusahau kama waliweza kumpoteza Sopu. Sawa. Swali lingine ambalo nimepanga pia kukuuliza, wewe ni mmoja ya watu ambao mnazalisha hoja nzuri sana kwa msimu unaofuata, kwa hizi sajili ambazo zimefanyika, tutegemee changamoto ya hoja kama ile ambayo ulitoa kwa msimu uliopita?
Ni ipi hiyo?
Kwa kawaida sana.
Mchokozi wewe. Mchokozi wewe. Hapana, hoja hii haikuwa hoja, unajua. Ilikuwa ni mazungumzo tu ya kawaida, tunaongea kama wewe tunavyoongea hapa. Tulikuwa tunakwenda kucheza mechi yetu na wao, mwandishi kama mchokozi kama wewe akachokoza, alimrate huyo wa kawaida kama Lewandowski labda au kama Lionel Messi. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kumkumbusha tu kwamba sio level hizo, ni level hizi. Lakini hiyo ikaspark, ikawa story kubwa sana, watu wengi wakaichukua hivyo. Lakini
Ukapleti mpaka na t-shirt.
hapana, zile zilikuwepo.
Za kawaida sana.
Ya ile ilikuwepo, zilikuwepo muda mrefu. Yaani unajua neno lile lilitoka kwa sababu nimelizoea sana kulitaja na nimelizoea kulitaja kwa sababu nalitumia sana. Kwa hiyo ni hivyo tu ilikuwa, sio kwa maana kwa ajili ya mchezaji mmoja au nini. Ila anasema msimu ujao ligi itakuwa nzuri sana. Watu wanazidi kuongeza nguvu. Hizi timu zingine hatuziangalii, lakini zinaongeza nguvu kubwa sana. Kwa hiyo nadhani moto utawaka zaidi msimu ujao.
Sawa, tuelezee mipango ya pre-season kule katika kile kisiwa cha kule Misri ikoje, lakini pia mipango ya kocha Molin kuongeza wachezaji wangapi au tayari mmeshamaliza idadi ya usajili?
Tunakwenda El Gouna. Watu hawajui kitu kuhusu El Gouna. El Gouna sio mji wa asili. Sijui nikisema mji wa asili unaelewa. Mji wa asili ni mji ambao upo tangu na tangu, yani watu labda kilianza kuwa kijiji, ukakua, ukaja kuwa mji mdogo mpaka mkuja mji mkubwa. Hiyo ndio miji ya asili ilivyo hivyo hivyo. Hii Dar es Salaam kilianza kama kijiji kidogo cha wavuvi kiitwa Mzizima. Leo hii Dar es Salaam ni jiji kubwa sana. Kwa hiyo miji ya asili huwa iko hivyo, lakini El Gouna hauko hivyo. El Gouna ni mji ambao kuna mtu mmoja ana hela nyingi, akaenda akajikatia eneo lake huko pap, akatia hela, akajenga majengo mengi, pakawa mji tayari. Unajua ilivyokuwa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mji wa hivyo, tunakwenda kula bata. Yaani tunakwenda kuenjoy, tunakwenda katika bahari ya Sham. Bahari ya Sham ni bahari ambayo Nabii Musa wakati akiwakomboa wana Israeli kutoka Misri utumwani na kuwarudisha kwenye nchi ya ahadi, ndio alovuka pale na akapita Farao kuwafuata, akazama kwenye maji na kufa. Ndio tunakwenda sisi, unajua. Kwa hiyo tunakwenda kuitafuta nchi ya ahadi. Sio tunakwenda hivi hivi tu, tunakwenda kutafuta nchi ya ahadi kwenye bahari ya Sham. Tunakwenda huko na tutakwenda kutapata muda wa kutosha kupumzika na kutengeneza mpango mzuri ambao mwalimu atakuwa nao kwenye kuiandaa timu, na bila shaka tukitoka huko timu itakuwa iko vizuri kwa sababu hatutakuwa na maingiliano sana. Ni sehemu ambayo imejitenga kidogo, hakuna rabsha rabsha nyingi, sehemu nzuri sana. Kwa hiyo nadhani tutatoka vizuri sana.
Unaweza ukatuambia, watu wengi hawajapata nafasi ya kuzungumza na Yusuf Bakhresa, neno gani ambalo mara nyingi anakuwa analizungumza hasa linapokuja swala la usajili Azam FC?
Yusuf sio mwongeaji sana, sio mwongeaji sana. Ni mtu ambaye yuko mkimya sana, ni mtu anajua sana mpira. Kwa hiyo akitoa neno lake moja, mkitafakari mnaona bwana akasema hiki kitu mbona tukiona labda. Anajua sana mpira. Jambo dogo anaweza akalifungua na mkapata picha sasa ya kuona kumbe hapa ndo tulikuwa hii iko hivi. Yaani sio tu kiutawala, hata kiufundi. Anajua sana mpira kwa sababu ameishi kwenye mpira maisha yake yote. Ni kwamba tu alikuwa hayuko mbele sana hivi. Hata kipindi hiki unajua sasa hivi kaamua kutoka mbele, sio kwamba alikuwa mbali na timu, alikuwa hivi hivi. Kwa hiyo ni mtu anayejua sana mpira. Mimi niwaambie tu 1998, wewe ulishazaliwa?
Tuache yapite.
1998 alichukua vijana wa Kitanzania wengi sana. Wengi sana. Kuna timu kabisa. Akawapeleka Sweden kwenye mashindano fulani yanaitwa Tivoli, yanafanyika Sweden. Ni mashindano dunia nzima yanafanyika, timu zinatoka kila sehemu duniani zinakwenda pale. Wale vijana ndio akina Juma Kaseja. Kwa hiyo hata ukipata nafasi ya kumuuliza Juma Kaseja, umuulize kuhusu Yusufu anamjua vipi, atakwambia namna anavyojua mpira. Vijana walikwenda kule, wakina wengine nadhani unaweza kuwa hawajui, wakina Shahan Rashid, wakina Machupa, wakina nani, ni kizazi ambacho kimeshapita. Kaseja ni anapambana sana, bado yupo. Wenzake waisha staafu mpira. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakuja sasa hizi, waandishi habari wa sasa hivi wengi mnaweza kama msiwajue kwa sababu hawapo tena kwenye spotlight. Kaseja yupo kwa sababu mnamuona kila siku, lakini wale aliwapeleka kule unaweza kujua kiasi gani huyu mtu anafuatilia mpira tangu zamani, na wale vijana wakati ule walikuwa bado hawajulikani sana, lakini aliweza kuwapata huko aliko akiwa wadogo, akawapeleka mpaka Sweden kwa gharama zake. Ni mtu ambaye ana passion, yani anaumwa mpira. Yani ukija swala la mpira anaumwa mpira. Kwa hiyo na anachokifanya sasa ni kuimarisha timu, lakini Yusuf ndio mkurugenzi mtendaji wa Azam Media. Sijui unaelewa. Sasa Azam Media mwaka jana iliingia mkataba mkubwa sana kwenye ligi. Alikuwa na sababu maalum. Kwanza, timu zipate hela ya kutosha, zijiandae ziwe nzuri. Angefanya hivi kabla ya msimu uliopita, mngesema anaipendelea sana timu yake. Ehe, kwa hiyo kwanza timu zipate hela, timu zote zipate hela, zisajili, ziimarike, ziwe nzuri, ziwe. Alafu hata akija kwenye timu yake naye akija kufanya hivi, ushindani unakuwepo kwa sababu yeye anataka mpira ukue, sio Azam FC ikue peke yake. Mpira ukue wote kwa ujumla. Na ndio maana anaweka hela nyingi sana kupitia mashindano, kupitia ligi kuu, kupitia Azam Sports Federation Cup, kote ni yeye. Kwa hiyo anafanya hivi kwa sababu ya mpira wetu, na mpira wetu unapokuwa ndio Tanzania tunafurahi. Unafikia anapata furaha. Yaani akiona Tanzania mpira unakuwa, wakati huo anasema anapeleka kina Kaseja, alikuwa hana timu. Lakini wale wa Tanzania wenzake anawapeleka kwenda kuangalia namna gani labda vipaji vyao vinaweza vikakua, wakaonekana mawakala na nini kule. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana hiyo passion tangu muda mrefu na ndio hii ambayo anaitumia kwa sasa.
Sawa, mimi ni kupe salamu za kumfikishia Yusuf Bakhresa. Nimetumwa na watazamaji wa MpenjaTV kwamba wanasema kwamba hiki ambacho wamekianzisha asikiache.
Boss, umesikia? Mwandishi katumwa kwako kwamba hii usiache.
Mfikishie.
Na ndo namfikishia hapa boss. Hiyo imefika, nadhani umeipata moja kwa moja.
Sawa, nakushukuru sana Zakaria Thabit.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wa MpenjaTV, huyo ni Zakaria Thabit, Zaka Zakazi. Ni mmoja wa watu ambao ukitembelea katika ukurasa wake wa Instagram pale utasadiki kile ambacho mimi nakizungumza. Ni mmoja wa watu ambao wanaandika vitu vizuri sana, na hata hapa katika mazungumzo yake ameongea vitu vizuri sana. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikutokea ulimwenguni kote. Napewa nguvu kubwa pia na udhamini wa Robi Sports, wanauza viatu vikali, wanapatikana pale Kariakoo kabla kabisa na shedi ile ya Big Bone. Lakini pia bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison, bila kuwasahau GF Trucks, wauzaji wa maroli aina ya FAW pamoja na mitambo mepesi aina ya XCMG. Naitwa Latifa, nyuma ya kamera alikuwa ni Gervas John. MpenjaTV, tunaizungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia MpenjaTV au subscribe YouTube MpenjaTV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Wow.